Oya, ni aje?
Vipi, mbona unachati sana hivyo?
Jamaa wangu bwana, hapa kuna mtu nawasiliana naye.
Unawasiliana naye kuhusu nini?
Sikuhusu ile tabia yako unaopondaga kila siku uelewi.
Sema kwa mwanangu, umeamua kusema mpaka kwa simu. Eh?
Hey.
Haina noma, mimi nakuvungiaga tu mwanangu ile tabia yako ya kutokuoga ukienda kucheza mpira ukirudi unapaka mafuta miguuni, unaenda unalala.
Lakini si unaonaga miguu yangu inavyokuwa mizuri. Sasa bora kuliko ukilala usiku ulivyomuoga unasimama dirishani unakojoa. Hapo asubuhi unaamkia pale unapiga mswaki muli.
Sema mwanangu, unanisema ukweli sana, inaniuma sana mwanangu.
Huo ndio ukweli sasa hadi watu wote wasikie.
Sema mwanangu, ile tabia yako ya kuja kwetu mwanangu uache, ila kuja kwetu tukimaliza tu kuomba na unaingia unakaa unakula chakula unakata matonge makubwa kumeza wenyewe unashindwa unashika meza.
Wapi wewe mwenyewe mnaombaga basi?
Unazingua mwanangu, mambo yako ya ajabu sana hayo, unazingua. Acha kunisema mpaka kwenye simu inaniuma.
Ile tabia yako ukienda Tanga, unaenda Tanga ukirudi unaidai hapo tu. Kwanza tu ukishuka kwenye gari nikutumia message, mwanangu umefika? Unaniambia bado sijafika. Na nikakwambia wewe yaani tu umefika huko Tanga unajikuta ushajua hadi Kitanga.
Sema mwanangu unazingua mwanangu.
Ongea lugha ya nyumbani, sio mwanangu, sema jamaa.
Kwa unaniponda.
Eh.
Sema ile tabia yako ile ya kukojoa, unakojolea boxer ukimaliza unaiweka nusu mlingoti.
Ah,
Kama kifo cha rais, bendera imeshushwa nusu mlingoti, uache.
hapo sasa mimi sijasema. Tabia yako unaga hata hela, alafu unaenda kumuomba nani?
Namwomba nani?
Yule rafiki yako.
Rafiki yangu yupi? Sema, funguka.
Watu watasikia, nitakwambia.
Sema mwanangu, kipindi ile tukisoma mwanangu ulitisha zaidi. Ulitoa ushundu, unaitwaje?
Wewe ndo unajua mwenyewe unacho.
Ushundu sijui ushuzi. Ulitoa ushuzi mwanangu.
Unajua mwenyewe unachoongea. Ushuzi ushundu.
Huo huo ushundu sijui ushuzi. Hadi mwalimu akakupeleka ofisini pale akakwambia uchekeshe walimu.
Ulikuwa ni wewe, watu wamenyamaza.
Alafu eti umekausha kabisa, umekausha hivi, umekausha.
Unachukua kalamu eti unapuliza ili sababu inagoma. Ukasikia tu sauti na sauti.
Au unazingua mwanangu.
Pumzi imetoka huko kwa huko pengine.
Nenda na kwa mamako kule mbavu.
Sauti imetoka matakoni mwa nchi.